Hello, mambo vipi mdau? It's me Teacher Sharak kama kawaida. Leo tumekutana tena kwa sababu kumekuwa na maswali ambayo wadau mbalimbali wamekuwa wakinitumia kupitia inbox wakiniuliza baada ya kuwa wamefanya application za vyuo mbalimbali kuanzia tarehe 15 mwezi Julai mpaka ilipofikia tarehe 4 Agasti, lakini hawajui ni lini majina ama matokeo ya yale walioyaomba katika vyuo mbalimbali yatatangazwa. Kwa hiyo leo niko hapa kupitia chaneli hii ya Teacher Sharak ili niwape muhtasari ama nikueleze ni lini majina yatatangazwa rasmi kwa wale watakaokuwa wamechaguliwa kujiunga na vyuo mbalimbali vya hapa nchini, na kwa wale watakaokuwa wamekosa katika window au application window ya dirisha hili la kwanza, nini kitakachofuata? Endelea kusubscribe chaneli yangu kama ni mara yako ya kwanza kukutana na chaneli hii ya Teacher Sharak, fanya kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zangu kila wakati. Tuko hapa kukueleza mambo mbalimbali yanayohusu elimu pamoja na mwendelezo wa vitu mbalimbali vinavyoendelea katika mazingira yetu ya nchi yetu, hususan katika sekta ya elimu na michongo pamoja na biashara. Okay, nikirudi kwenye swali la msingi ambalo watu wengi wamekuwa wakiniuliza kwamba ni lini majina yatatangazwa kwa wale ambao watakaokuwa wamechaguliwa kujiunga na vyuo mbalimbali vya hapa nchini. Hivyo ni kurejeshe kupitia katika kitabu ama kijarida kidogo cha Bachelor Degree Admission Almanac ambacho kinaonyesha kalenda yote ya matukio yatakayokuwa yanafanyika kwa mwaka huu wa masomo 2023 2024. Na kuanzia tarehe 15 Julai mwaka 2023 mpaka tarehe 4 Agosti mwaka 2023 dirisha lilifunguliwa, na hapo katikati ya muda huo watu wakafanya application mbalimbali katika vyuo ambavyo wanapanga kwenda kusoma. Hivyo kulingana na almanaki hii ama ratiba hii inaonyesha kwamba kuanzia tarehe 14 mpaka tarehe 18 Agosti itakuwa ni muda wa majina ya wale wote walioomba kupata nafasi yatawasilishwa katika dirisha moja au sehemu moja ya pamoja, yani maana yake ni submission of student admitted in the first application window. Yani yale majina yote yatawasilishwa na yatasimamiwa na bodi ya usajili kwa vyuo vikuu ili kuchagua kwa pamoja kila mwanafunzi kualoketiwa katika chuo fulani. Na itakapofika tarehe 25 mwezi Agasti mwaka 2023 itakuwa ni announcement ya student admitted in the first application window. Hapa sasa ndipo majina ya wale wanafunzi watakaokuwa wamekidhi vigezo vya kuchaguliwa katika vyuo hivyo katika dirisha hili la kwanza yatatangazwa rasmi. Kwa hiyo jibu ni kwamba majina yatatangazwa rasmi tarehe 25 mwezi Agasti. Kwa hiyo tuna almost wiki kadhaa hivi za kusubiria. Na itakapofika tarehe 28 mwezi Agasti huo huo, kwa wale ambao watakaokuwa hawajapata nafasi katika dirisha hili la kwanza, basi litafunguliwa dirisha la pili la maombi, na maombi yataanza tarehe hiyo 28 mwezi Agasti mpaka itakapofika tarehe 3 mwezi Septemba, ambapo ndipo wanafunzi watakuwa wameruhusiwa kufanya maombi hayo na wenyewe watasubiri pia majibu yao yatatoka lini. Kwa hiyo wale ambao mlikuwa mnaniuliza mara kwa mara kwamba majina yatatangazwa lini ama nafasi zitatolewa lini kwa wale ambao watakaokuwa wamekosa katika application window ya dirisha hili la kwanza, basi majibu ni hayo. Endelea kubaki na chaneli yangu ya Teacher Sharak. Niandikie kwenye comment chochote ambacho nataka kukifahamu kupitia elimu ya Tanzania na mambo mbalimbali ambayo unatamani kuyafahamu na bado huyajui, nami nitakufahamisha. Kama kawaida, endelea kusubscribe, tukutane tena katika video ijayo.